Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oh, na kwa vipi?
Ndiye baba. Kama kawa.
Bwana, kimenuka.
Wapi tena huko kimenuka?
Rais wa shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati Nicholas Musonye ametema cheche.
Cheche gani tena hizo katema la?
Babea Simba na Yanga yale yale wale hamna chochote wale.
Kwa hiyo vilabu vyetu vikubwa hamna chochote, Simba na Yanga pale.
Wale tunaweza kusema tu wenyewe, yani maneno yetu yale wachumba tu.
Si porojo zimezidi porojo, yani Simba na Yanga tuna porojo.
Hamna chochote.
Hamna chochote.
Unaona, amewambia kwamba Simba na Yanga ni watu ambao kwanza hata Kenya hawajui ni kina nani, kwani Simba na Yanga. Hata akija Dar es Salaam atawaambia Simba na Yanga katika CECAFA hii hamna chochote.
Ndio.
Wao wamezoea kupiga 5, 6, 7 wanarudi. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakachukua katimu kucheza wapi sijui Ilala, Kinondoni kule, wakakapiga 4, 5 na wenyewe wakajihisi wanaume. Lakini wangekuwepo kwenye shirikisho kwenye kombe la Kagame ambalo linaendelea Rwanda sasa hivi, wangekuwa hata sasa hivi wameshatolewa kitambo.
Ndio. Ndio. Mimi nahisi anajifurahisha tu. Hiyo kauli ya kujifurahisha tu.
Kivipi sasa?
Simba na Yanga. Hiyo kauli ya kujifurahisha.
Kenya hawajui.
Ukizungumzia yani timu kubwa, timu kongwe yani, hata barani Afrika Simba na Yanga zitakuwepo tu yani. Zitakuwepo tu. Yani hapo kama anajifariji tu. Kwa mfano tu tuchukulie mfano tu msimu uliopita Simba ilifika kiwango nani, ilifika nafasi gani?
Kwa lakini sasa Nicholas Musonye hawajui Simba na Yanga ni kina nani, hata Kenya hapa hawajui.
Yeye anaongelea ndio. Lakini ngoja ukiona, ngoja nikwambie, ukiona hapo inamuuma, imemgusa wajua.
Yaani Simba na Yanga kutafuta kwa tochi, wako wapi?
Wamekosekana, mashabiki hamna. Yaani hapo imemgusa, imemtouch yani. Yaani imemtouch yani. Simba na Yanga wangeingia pale, mashabiki uwanjani wangejaa. Simba ina mashabiki wajua, hata nani ina mashabiki hata nje ya Tanzania.
Ile yani
Kwa hiyo wangeenda, viwanja vingejaa na wangepata hela.
subiri.
Kwa hiyo hapo imemtouch Simba na Yanga kukosekana, imemtouch yani.
Subiri. Subiri. Yaani kwamba Simba na Yanga walikuwa kwenye orodha nini ya vilabu ambavyo vitafanyaje vitashiriki yale mashindano ya Kagame Cup.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Sasa waandishi wa habari wanavyoenda kumuuliza Simba na Yanga vipi kuhusu Simba na Yanga, ndio kawaambia sasa Simba na Yanga ni kina nani? Mimi nimeona tu kwenye karatasi hapo kajitoa hata siwajui. Unaona? Nasikia wako Dar es Salaam, wanaishi Tanzania.
Anasikia wako Dar es Salaam.
Wanaishi sijui hivi Kinondoni sijui wapi.
Kati ya chumvi hapo.
Unaona?
Hapo kati ya chumvi hapo.
Kwa hiyo hawafahamiki. Umeelewa?
Hapo mi bado sikubali kauli, sikubaliani na kauli yake. Naona hapo anatia nini? Anatia chumvi tu yani.
Katika dabi za Afrika
Simba na Yanga, Simba na Yanga.
ukianzia na Al Ahly ambayo sema dabi ya kwanza, ukoja Kaizer Chiefs na Orlando, unaona unakuja na Wydad Casablanca na Raja Casablanca, unaona, na ambayo unakuja kupata dabi ya tano, ya nne ni Simba na Yanga.
Ndio. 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 Ya nne. Simba na Yanga. Hapo anajidanganya tu huyo.
Lakini bwana hawafahamiki Kenya bwana. Kenya hawajulikani.
Hajulikani. Anajidanganya.
Nicholas Musonye anaishi Kenya na makao makuu ya CECAFA yako Kenya pale.
Haijui Simba na Yanga. Haijui.
Lakini hawafahamiki Simba.
Nikwambie kitu, mimi nahisi ameumia sana Simba na Yanga kukosekana katika mashindano yale.
Anasikia wanacheza Ilala alafu wanaenda kule Afrika Kusini wanashangaa majengo. Ana taarifa kwamba wako Afrika Kusini sasa hivi wengine wanashangaa majengo kule.
Sikasema ngoja, sikasema hawajui yani. Taarifa gani tena wanafuatilia timu yani kwamba sasa hivi wanashangaa
Baada wale waandishi wa habari walimwambia bwana hii timu imejiondoa kwenye mashindano sasa hivi kwa Afrika Kusini.
Ndio. Akusema
Akasema sasa huku naenda kushangaa nini? Naona majengo.
kusema ukweli mashindano yao walivyoyapanga kwanza yani. Muda yani kwanza walikosea kwa huu muda yani. Kwanza AFCON inaendelea yani. AFCON inaendelea.
Ndio.
Hapo sasa hivi vilabu vimesajili wachezaji wengi, kwa hiyo kuna maandalizi yani. Waweka wachezaji yani wawe katika lizi moja yani. Kwa hiyo huwezi ukapeleka wachezaji kule mara huko, kwani mchezaji bado kama Simba sasa hivi na Brazil pale. Ukija Yanga ina wakina Juma Barinyi. Sasa Manyolanda na sio mmoja, ni wengi yani.
Wenye Rwanda nini?
Yaani unakuta timu imesajili wachezaji kama 9 hivi. Alafu yani bila maandalizi yoyote ukawapeleka katika mashindano, unajiwekea CV mbaya pale. Unakuta pale unapigwa 5-4, ndio unajiwekea nini? Ma CV mabaya yani. Kwa hiyo mimi sizilaumu sana hizi timu Simba na Yanga, wenyewe wamekosea yani kuyapanga haya mashindano ya.
So, So basi yote kwa yote Nicholas Musonye, unajua huyu jamaa kaa sana pale CECAFA, CECAFA kama ya kwake ile.
Ndio. Ndio. Kama ya kwake yani.
Muda mrefu mwingi mno.
Hasa kama muda mrefu ndo asijui tu Simba na Yanga.
Unaona? Hajazifahamu.
Na amezichana, si chochote si lolote.
Na anasema mashindano makubwa eti inapigwa tano nini, tumezoea kupigwa tano nini.
Na anawasikia sikia tu tano ngapi wanarudi.
Tano ni kawaida, hata Chelsea yenyewe unakuta inapigwa tano kama kawaida, sita ni kawaida yani.
Mimi sijawahi kuona mpaka sasa hivi sijaona kuangalia klabu cha Afrika Mashariki na Kati hasa Kenya.
Ndio. Ndio.
Na wenyewe wakaingia tu hata hatua ile ambayo Simba wameifikia.
Wamefikia ile hatua.
Hata Gor Mahia wenyewe walikuwa kwenye shirikisho.
Walikuwa kwenye shirikisho, sio klabu bingwa.
Wakaenda kutolewa kule. Sasa nashangaa Nicholas Musonye anavyosema kwamba Simba na Yanga hawafahamiki na hata Kenya hawajulikani. Kwa hiyo Kenya hawajulikani. Kwa hiyo sasa Simba na Yanga jana wajitambue, wajipambanue basi wawe timu kubwa.
Yaani katika mashindano ya Afrika, nikwambie kitu kingine.
Wafahamike kwenye nchi hii na walau hata Kenya nao wajue Simba na Yanga.
Nikwambie tu hizi timu sisi tunazichukulia za kawaida hapa, Simba na Yanga, lakini Simba na Yanga zinaweza zikaingiza hela kubwa sana yani. Hususani kwa viongozi, ukiangalia mashabiki wakijaa uwanjani zinaingiza hela nyingi. Kwa hiyo kuwakosa Simba na Yanga hapo tayari hela inakosekana hapo.
Kwa hiyo unamshauri nini Nico?
Aombe radhi tu. Hivi vilabu viombe radhi, kauli yake ndio.
Simba na Yanga. Sasa watu wanapigwa tano ngapi wanarudi na wanaishi Ilala sijui wapi kule wapi Dar es Salaam si hata kuja Dar es Salaam atakuja kuambia.
Angeomba radhi tu. Hizi ni timu kubwa, ni timu kongwe yani. Yaani yeye labda hii kauli atangetoa labda kwa vilabu vidogo vidogo hivi yani.
Kama vipi vipi
Tusivitaji majina, lakini vilabu vidogo ukiongelea soka la Tanzania, Simba na Yanga ndio klabu kongwe.
Bwana Musonye bwana lo.
Kwa hiyo aombe radhi tu wa Tanzania, hii ndio vilabu vyetu bwana.
Bwana ndio hivyo, hiyo ndio kauli, sio kauli yetu, ni kauli ya Nicholas Musonye. Amesema Simba na Yanga si chochote wala si lolote, na hata kama ungekuwepo katika mashindano yanayoendelea kwa Rwanda ya Kagame ungekuwa umeshatolewa.
Ndio. Kwa mfano tu ngo nikwambie, hii Kagame Azam amechukua mara ngapi Azam? Hii Kagame yani.
Kama mara mbili.
Kama mara mbili. Kaipeleka wapi yani Tanzania, soka la Tanzania kalipeleka wapi yani?
Azam.
Yaani kalisaidia vipi yani?
Soka la Tanzania.
Kiafrika yani.
Kwa Afrika. Kwa Afrika
Ni kawaida tu. Lakini cheki Simba kafika wapi? Robo finali. Lakini cheki Tanzania alivyo nani, kaongeza vile vingapi vimeongezeka?
Vitatu. Na yenyewe
Vitatu yani, na yenyewe ya nne yani. Kwa hiyo unaona kabisa umuhimu uko wapi yani. Mtu awekeze wapi yani.
Lakini Musonye bwana, Musonye.
Msonya bana, waombe lazi.
Musonye bwana ndio hivyo. Bwana tusile sana muda wako, ulikuwa na Mr. Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Pamoja tunasema bye bye.
Yes.